Karibu Tuzo Online.
Bendera ya Tanzania ikiwa inapepea. Hongereni sana.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu baada ya Kibu Dennis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025, tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo. Wakiwa pale pale kwa hawatishi
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
wananchi.
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubwela mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini wa Tanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Simba wanakwenda kuweka goli la pili.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Shamo Karaba na namna ambayo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata. Simba walirudi kama nyuki, na ndiyo maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Kwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku. Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 2025 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Nani huyo?
Ubaya ubwela.
Umemwona Budo?
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale.
Tumwache, tuendelee kumpa muda.
Tumwache kwa tuendelee kumpa muda.
Tuendelee kumpa muda, bado utaongea.
Bado tuongea. Sasa hivi ametoka kwenye majeraha.
Tuko nafasi ya pili kwenye grupu, tunakwenda kuitafuta robo finali.
Mbuga ya wanyama nilikwambiaje?
Uliniambiaje vile?
Nilikwambia ukaniuliza Kibu vipi, mbona mtoro?
Kwamba Kibu vipi? Mbona mtoro?
Nikakwambia mtoto akinyaa kiganja cha mkono huwezi kutupa. Leo huyu hapa sasa katuvalisha nguo. Leo huyu hapa Katuvalisha nguo baba.
Kibu huyo. Umefurahishwa naye leo eh?
Simdai.
Umdai baba.
Baba mimi simdai.
Umdai baba.
Twende kwenye mada husika sasa.
Twende kwenye mada husika.
Mimi simdai Kibu. Twende kwenye mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo?
Naam.
Bwana wenzetu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana.
Kuna waandishi hapa. Na nani?
Yanga.
Simba B. Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule?
Mwanda yupo.
Wachezaji wangapi wako kule?
Watakiwa hesabu mdogo mdogo.
Bado dirisha dogo Manula anaenda huko huko Simba B tunagea kwa mkopo.
Baba, Haina maneno huko.
Ah, wewe!
Wachezaji ambao hataonekana
Simba B tunapeleka huko.
Yaani Yanga ni Simba B.
wanaweza kukidhi mahitaji first 11 ya Simba wataenda Simba B.
Sasa kumbe nini? Simba B tunapeleka kule.
Simba B ndio ana vigezo vya
Huo ndio ubaya ubaya. Baba ubaya ubwela, eh. Ndio.
Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia.
Baba, naongea ukweli kiuhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie.
Amina.
Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake.
Kila mtu ashinde kwake.
Pointi tatu nimechukua na leo umeona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi, sisi tupo tu hapa.
Ameanzisha ngoma, tumecheza ngoma.
Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Mwarabu kautaka baba. Mwarabu kautaka.
Mwarabu mmempa.
Baba, nimempa.
Umempa Mwarabu.
Na ameona wenyewe.
Ameona baba.
Sina cha kumdai. Nilikuambia siku moja.
Uliniambia baba.
Ukaniuliza Chama vipi?
Chama vipi?
Nikakwambia Chama sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili wa utaki.
Mwili unakataa. Sasa
Sasa baba, angalia kitu kile.
baba niambie goli la pili, na kunisimulia goli la pili, mimi nilikuwa niko nje.
Naam.
Lilikuwaje?
La kwa wale ufunga au tulofunga sisi?
La Simba la pili.
Hii hatari baba.
Ilikuwaje?
Kimeletwa hivi mwanangu. Watu wakasema wa.
Akaliweka wa.
Wakapigaje?
Akaliweka wa.
Tayari tumerudi mchezoni.
Tayari.
Wakacheza, wakacheza, wakacheza. Tukaambia hapa ndio kwa Mkapa.
Hapa na hii ndio Simba, si ndio?
Ndio kwa Mkapa. Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoloma pale nje.
Usingizi.
Mama yangu nakwambia mimi.
Kweli mama?
Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wale.
Analala.
Huyo hapo.
Pamoja na bibi?
Nimekuja naye huyo hapo.
Mama, umeonaje Simba yako?
Huyo.
Simba yangu ni tamu.
Tamu eh? Tamu kama nini?
Tamu sana. Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe.
Ndio.
Haya, Waarabu mmewafunga 2-1 hapa.
Hapa ndio ubaya ubaya unaingia.
Ndio.
Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Goli limekuja usiku sana.
Ndio. Ndio.
Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Inanifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Che Malone.
Kisha maneno kukerea nini tena?
Lile goli la kwanza la Waarabu alivyochoma amenikera sana.
Eh. Amechoma pale.
Amechoma. Ila ubaya, udawa, ubwela.
Ubaya. Ubaya. Bwela.
Amina.